Ina maana kumbe na umesikia? Ndugu yangu, mimi ni kama wewe tu. Ulivyosikia wewe na mimi ndivyo nilivyosikia. Na ndio maana nakwambia nachanganyikiwa.
Oh.
Kibaya zaidi, mume wangu hataki kuniambia kweli. Hasemi. Nimejaribu kuongea naye, hataki kuniambia chochote.
Kwa hiyo wewe umejipangaje kuhusu hili? Unaliona la kawaida ile?
Dada, najipangaje sasa? Yaani nijipangeje? Kwa sababu vitu mimi ninavyovisikia kwake ni vigeni kwangu. Na pia mimi siamini kabisa hayo mambo ya uganga. Siamini. Mimi namtegemea Mungu tu.
Mama, samahani, nilitaka kujua mnaondoka lini hapa nyumbani kwangu.
Sijui unauliza swali gani? Mimi hapa siwezi kuondoka. Niko kwenye kiwanja changu na mme wangu.
Lakini mama, hichi kiwanja ulinipa wewe mwenyewe.
Stella, swala zito kama hili mdogo wangu unasema unamtegemea Mungu. Hivi unategemea Mungu atakuletea miujiza hapo hapo ulipokaa wewe? Unashindwa kufanya kitu kumsaidia mume wako? Unaona hili ni jambo la kawaida kweli? Acha utoto mdogo wangu. Ushakuwa ndani ya familia, vinavyokuja mbele yako pambana navyo. Mumeo saa nyingine havijui hivyo. Wewe ndo mkombozi wake. Oho. Weka na gabao.
Unajua ndio unanishangaza. Ila unadhani mimi nitafanya nini? Na nilimwambia kabisa, sio kama yeye ameniweka wazi labda kuna chochote kinachoendelea. Mimi naona maluelue tu. Naona mauzauza tu. Kwa sina cha kumsaidia dada. Haya mambo kwetu ni mageni. Mimi toka na kuwa sijai kusikia kwenye familia yetu. Hii familia ni ya ajabu, sijai kuona mimi.
Utajua mwenyewe. Mimi hapa sio mkaaji. Narudi zangu nyumbani mapema nikale lunch. Leo amepika chakula kizuri kile kile ninachokitaka. Tutazidi kuongea mengi mdogo wangu, sawa?
Nijua tu tutakaa kidogo hata mnasie kazi.
Baadaye tutaona nyumbani.
Haya. Chakula chema.
Ndiyo, nilikupa lakini kwa makubaliano. Sasa nayo kuyatimiza hayo makubaliano, matokeo yake umenigeuka. Na hukunigeuka mimi peke yangu, umegeuka na mizimu ya Chikwende. Kwa maana hiyo, chukua nyumba yako, nibakizie kiwanja changu, kila mtu abaki na chake. Jamani, amevuna alicho.
Wanachikwende. Simba.
Subira. Samahani, nataka kuzungumza nawe kama hutojali. Hivi kuna kitu gani kinachoendelea hapa ndani?
Maana sielewi.
Tafadhali usiniharibie kazi. Wewe hapa ni mgeni.
Unasemaje? Mimi ni mgeni? Mimi sio mgeni hapa. Umesikia? Mgeni ni wewe. Huyo Stella huyo bosi wako, mimi ni mdogo wangu. Nilipotokea mimi na yeye ndo alipotokea hapo hapo. Sijui unanielewa?
Chikwende. Chikwende. Chikwende.
Chikwende. Chikwende.
Chikwende.
Chikwende.
Chikwende. Chikwende. Chikwende. Chikwende.
Ndo nakujuza sasa unielewe, ili ukome kuniita mimi mgeni. Mimi ni mwenyeji hapa. Hapa ni sawa na kwamba niko kwangu. Kwa hivyo nina haki kabisa ya kujua ni kitu gani kinachoendelea hapa ndani ili niweze kumsaidia mdogo wangu pamoja na shemeji yangu. Maana sielewi tena hawa watu wawili hawa waliokuja, nahisi kama wanataka kuleta vita hapa ndani. Kwa hiyo kuuliza mimi sio ujinga, nina macho ninaona. Nahitaji ushirikiano kwenye hili. Upo? Halafu unajua nini? Katika yale majeshi kuna wale watu wanaoitwa mamluki. Nasubiri waje. Mimi ni jeshi la akiba. Ujue kama nimetoka sehemu na nikaja sehemu nyingine, mama wewe, sehemu hiyo mimi nimeletwa na Mungu, sikuja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ukae kwa kutulia. Nikikuuliza swali unajibu, kwa sababu wewe hapo uko hapa muda mrefu, vinavyoendelea vyote unavijua. Chefu kijeba huyu anajifanya kama kwao.
Chikwende.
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 Za muda mama.
Ah, nzuri.
Hey, na muda sijakuona, ulikuwa wapi?
Ni kweli mamangu, nilikuwa jikoni huko namsaidia Subira.
Ah, hongera. Nimesikia unajiita jeshi la akiba. Je, unahisi unao uwezo wa kuniondoa hapa? Mimi hapa ni nyumbani kwangu.
Hapana mama.
Wewe si ndio dada yake Stella? Sasa nakutuma ukamfikishie ujumbe. Kesho asubuhi waambie huyo Stella na mume wake waondoe hii nyumba yao, wanibakizie kiwanja changu.
Nimesema siwezi kuwa mganga. Huo ndio msimamo wangu.
Sasa tutajua kwamba unaweza au huwezi.